Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Huku mjadala kuhusu mchakato wa BBI ukiendelea kushika kasi humu nchini, baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Kiambu sasa wanawataka wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kuharakisha kupiga msasa ripoti hiyo kabla ya kuipitisha. Aidha, vijana hao wamekariri kwamba ripoti hiyo ya BBI italeta faida kwa vijana nchini iwapo itapitishwa.
First, Ruto baadaye. BBI first, BBI first,
Ruto baadaye. Ruto baadaye.
Na ile kitu ya maana sana ambayo hata inakera watu wetu sisi kama wakina mama.
Jambo ambalo tungetaka kuwasihi na kuwaomba ma MCA ni ya kwamba wanapokaa chini waweze kuangalia, wahakikishe ya kwamba jambo la kwanza ni ya kwamba wamepitisha BBI kwanza. Kwa nini? Kwa sababu sisi wamekaa kule kutuwakilisha sisi, na sisi kama wananchi tumeshaonyesha ya kwamba tunataka mapendekezo yaliyo katika BBI yaweze kutunufaisha. Kwa hivyo kama tumewatuma kule katika lile bunge kutuwakilisha sisi, hivyo basi tunawaambia sauti yetu ni ya kwamba pitisheni mapendekezo yaliyoko katika BBI, pitisheni hayo mambo ili sisi wenyewe tuweze kunufaika na hayo mambo. La sivyo tutashangaa ya kwamba je, wanawakilisha nani? Kwa sababu kama ni sisi tunaowakilishwa, ni lazima basi wasikize sauti yetu sisi.
Wanarika wa Kiambu tuna support BBI by all means, kwa sababu BBI inatuongezea 6 constituency, of which kuna bado wards zitaongezeka. Hapo tutapata makazi, we will be secured kama youths wa Kiambu County.
Tukipitisha BBI kutaongezeka incubation sectors kwa kila ward, na sisi kama vijana tutanufaika kwa sababu tutapata manufaa katika kukuza biashara zetu na mawaidha.
Na mtazamaji, bunge la Senate limejadili ubomozi ambao unashuhudiwa katika eneo la Kibos katika kaunti ya Kisumu, na swala hili liliwasilishwa katika bunge la Senate na seneta wa Kisumu Fred Outa. Na mtazamaji, swala hili limeelekezewa kwa kamati husika ili iweze kuliangazia kwa kina. Mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na tukiendelea, serikali imepinga kuondoa marufuku ya biashara ya nyama ya punda licha ya kwamba hitaji la nyama hiyo pamoja na ngozi ya punda limeongezeka nchini China. Lakini serikali imesema kwamba hali hii huenda ikabadilika punde tu swala la kuongeza idadi ya punda nchini litakapoangaziwa, hii ikiwa ni njia moja ya kulinda idadi ya wanyama hao. Mwezi Februari mwaka jana, Wizara ya Kilimo iliweka marufuku ya biashara ya nyama ya punda. Hii ni baada ya wakulima pamoja na washikadau wengine kulalamikia kupungua kwa idadi ya punda humu nchini.
China demanded donkey meat and donkey hides from our country. It became a challenge because now, since people they were not keeping donkeys in large number, they started stealing from those who have, and those who have were keeping it specifically to use in their farms as transport and that kind of activity that they wanted to undertake. They were not breeding it for consumption. So therefore, it was depleted very fast. And the cabinet felt that it's high time we stop this. So there was now a ban. We are not able to export donkey meat again to China. And until when that time comes when we have had enough stock of donkeys in the country. We are now going to engage our breeders and our animal scientists to now develop and make sure that we now develop some of those breeds of donkeys that are able to mature very fast and then to be used specifically for that kind of consumption, to use it for meat. So I think we have to take this as an opportunity, and that's why we have our research organization that is now going to take it up. We are also looking at identifying some of the breeders of donkeys so that we expand as this a new horizon.
Na katibu mwandamizi katika Wizara ya Kilimo Lina Chebii Kilimo na naibu gavana wa kaunti ya Meru Titus Ntuchiu wamewarai wakazi wa Meru kuangazia kilimo cha samaki. Na wakihudhuria hafla ya uhamasisho kuhusu kilimo cha samaki katika kaunti hiyo, viongozi hao wamesema kwamba kaunti hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kuzalisha samaki kwa matumizi na pia mauzo nje ya kaunti. Kaunti hiyo aidha imezindua mpango wa vijana kuunda vikundi vitakavyowezeshwa kwa kupewa mafunzo na vilevile kupewa samaki wachanga ili kufanikisha kilimo hicho.
Kwa hivyo wakulima wa samaki, unaona tumejipanga ama namna gani? Tuko na magari, tuko na watu wa kutrain ninyi, market iko, fish processing factory iko, capacity ya kukula iko. Kwa hivyo what remains is our part to do our part kama wakulima. Kwa hivyo yangu ni kuencourage zote tukuze samaki. And I want to ask our department to train everyone, including myself.
Tukiendelea na hii mambo ya aquaculture, hiyo kufuka samaki sasa kwa mahali hakuna mahali zinaenda, tumeifungia na tunajua imetosha wakati wa kufua ama tumepatia chakula ya kutosha. Hapo tutakuwa tunafikisha, tukiwa naye mingi, tutakuwa tunatoshelesha kilo 10 kwa kila mwananchi, na yule mwingine hata tafuta soko sasa hapa kwetu. In fact sisi ndio tutakuwa tunapeana soko yetu ama tutakuwa tunauza samaki.
Na wasambazaji wa bidhaa tofauti kwa shirika la huduma kwa vijana NYS wameibua upya madai ya uwezekano wa ufisadi na mapendeleo kwenye malipo ambayo yanaendeshwa na serikali. Wanakandarasi hao wanadai kutolipwa tangu enzi za Bi Anne Waiguru kama waziri wa ugatuzi, na sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuwakomboa wengi ambao sasa wanasema wamekumbwa na changamoto za kimaisha kutokana na hali ngumu ya maisha.
We are here to ask for help from the president because we believe it is only the president who has the ability to unlock the stalemate that has been facing us for the past 6 years.
Year 14-15 financial year up to 18, we supplied things in Kibera, Kiandutu, and all the slums for upgrading, but we don't have anything.
Hata familia zetu zimesambaratika. Hakuna venye mnaweza kuwa familia pamoja mnaketi, yet pesa za familia, savings za familia mlichukua mkapeleka NYS na mjailipwa mpaka wa leo. Kwa hivyo, Mr. President, families are broken. Watoto wetu wengine wamekosa kwenda shule. They've dropped out of school. Initially ilikuwa ni juu verification haijafanywa, hawajui nani alisupply vitu ama nani hakusupply. But tangu last year they verified na wako na list na wanajua ni watu wangapi wali supply genuinely na ni nini ilipelekwa huko NYS. Kwa hivyo tunamuuliza President, tafadhali utukumbuke. If there is no peace in our families, there will be no peace even in the country. Because if children are stopped dropping out of school because of lack of school fees, what else are we supposed to be looking at?
Na mtazamaji, serikali inawarai wa Kenya ambao walijisajili kwa huduma namba kujitokeza ili kuchukua kadi zao. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema kwamba ingawa jumla ya kadi milioni 2.2 ziko tayari na Wakenya hao wametumiwa jumbe za kuarifu, ni watu 200,000 tu waliojibu jumbe hizo au kujitokeza kuchukua kadi zao. Hata hivyo, awamu ya pili ya usajili wa kadi hizo itaanza tena mwezi Aprili, ambapo watu watajisajili kote nchini kwenye afisi ya naibu chifu kote nchini.
Up to now, from the time the messages started to be sent, 2.2 million messages have been sent to different card owners. It is sad that up to now, only 300,000 have been responded to. We have enough printing machines to be able to produce sufficient copies every day, so that our target Of ensuring that by the end of this year, every Kenyan who is supposed to have Huduma number card will have gotten his or her Huduma number card. Now, the number to call is 0800 22 11 11. The number to call is 0800 22 11 11.
Na tuelekee katika mji wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado ambao una zaidi ya waendesha bodaboda 3,000 ambao wanategemea biashara hiyo kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Baadhi ya wahudumu hao wana taaluma tofauti tofauti, lakini wamelazimika kugeukia sekta hiyo ili kujaribu kuongeza mapato yao. Mmoja wa wahudumu hao ni Evans Murutu Sikoto ambaye amewahi kuwakilisha taifa kwenye ndondi, lakini kulingana na Murutu, licha ya shida ama licha ya kushinda medali kadhaa, amesalia kuishi maisha ya umaskini, jambo ambalo linamfanya kugeukia biashara ya bodaboda.
Mchezo wa weightlifting nilianzia kwa hii gym venye mnaiona hivi, nikang'ang'ana ng'ang'ana, nikaenda qualifications Botswana 2014, nikashinda medali tatu, gold medal. Nikatoka hapo nikaenda China Olympics, nikarudi huko siku 2014 bado nilishinda medali tatu za gold ya clean and jerk, snatch na total. Ilikuwa yote napata medali tatu, na tuliahidiwa tutapatiwa kila medali tutapatiwa milioni 1. Kwa sasa nafanya biashara ya kuunda magari na pia jioni naendesha pikipiki ya kujikimu kimaisha. Kwa siku naweza tengeneza kitu 600, 500, ina depend na venye siku iko.
Wachezaji wetu shida yenye wanapata, wanafukuzwa individually. Nitasema namna gani? Kijana anakuja wakati anaitisha kitu kama nguo ya kucheza nayo ya kuwakilisha Kenya, hapewi. Huyu kijana wakati ana train pale hapati usaidizi yoyote, azina hata kiatu hawezi pewa. Na hii weightlifting ni mchezo mwingine, usipokuwa na hizi vitu equipments kama weights, viatu, huwezi cheza vizuri. Na hao vijana wenye niko nao hapa washafanya na hizo viatu zingine zile mpaka hizi ma nini hizi ma equipment zetu, wananiambia hawawezi fika naye kwa ile class yenye nataka.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wenyeji katika kaunti hiyo ambao wanaishi na ulemavu wamenufaika na matibabu bila malipo. Huduma zilizotolewa ni pamoja na kuchunguzwa kwa watoto walio na ulemavu kwenye mifupa na vilevile kuchunguzwa kwa watoto walio na ulemavu baada ya kuchomeka pamoja na ulemavu mwingine ambao unaweza kurekebishwa kupitia upasuaji. Huduma hiyo ya matibabu ilitolewa katika eneo la Konyao, Sigor na Kapenguria.
Mani mgonjwa nyika lutula papa gerupu.
Niambia we, siendi shule, watoto wananichekelea kwa sababu ya mguu.
Kwa sababu ya mguu.
Nilikuwa nanunulianga yeye kila siku gumboot. Mimi nanunulia mandugu zake wengine wawili viatu, ndio yeye asichekelewe, nikanunulia gumboot. Ndio jamaa mimi naona sasa amesaidiwa, sio mbaya. Hata mguu yake imeanza kuwa sawa.
Na kwa ujumla, jana na juzi tuliweza kuona watoto 80 kwa hizo sehemu mbili ambazo tulikuwa hapa. Leo tunatarajia kuona wagonjwa 200. Kwa sasa tuko namba 60. Kwa hivyo kama mnavyoona nyuma yenu, kuna wengi ambao wanangojea kuonekana.
Watu ya West Pokot nataka niwashukuru kwa sababu nilipowaambia tujaribu, it was very difficult. Kuna watoto wanafichwa kati ya campaign, tukitembea program unakuta kuna mtoto amefichwa, akisikia watu wanakuja area hiyo wanasema ficha huyo asionekane. Na ni kimila ya zamani, you want to show your best. So wakati tuligundua hii program iko na tukaongea na watu wetu na wakubali kutupea watoto, mmesikia vile daktari amesema, now almost 200 plus watu wamepata kufanyiwa hiyo corrective surgeries.
Na saa ile team tuko nayo ni mumesikia ni 500 to 600 or so wenye wanataka usaidizi, and we are not ashamed as a leadership kusema mahali kuna shida kwa mwanadamu lazima tusaidie.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo ugonjwa wa malaria umesalia kuwa tishio kubwa kwa wakazi hao, huku maambukizi yakipanda hadi asilimia 26 na viwango vya wanaoaga dunia kutokana na ugonjwa huo vikiwa asilimia 2. Na kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Busia ambaye vile vile ni kaimu waziri wa afya kwenye kaunti hiyo Moses Mulomi, kupanda kwa ugonjwa huu hadi asilimia 26 kunasababishwa na wakazi kupuuza kutumia neti wanapolala.
Malaria control ni mpango ambao unatakiwa kuenezwa kikamilifu, kuprevent, kutibu, na pia tunatoa madawa ya prevention. Kila hospitali iko na madawa ambayo tuna wale ambao wadau wanatusaidia. Kila mahali tuna antimalarials, kila mahali sasa tutaweka nets, na kila mahali tunataka mwananchi pia ahakikishe kuna usafi mahali yupo ili mosquitoes zisienee. Tukichukua watu 100 saa hii wa Busia na tupime malaria, tunapata karibu 26% watakuwa wako na ugonjwa. Na ikiwa ni hivyo, ni kusema ya kwamba pengine hawajisikii wako na ugonjwa, lakini wanaweza kuwa wameshaambukizwa. So because malaria expresses itself kulingana na hali ya mwili yako. Wakati umechoka, wakati hujakula vizuri, wakati umekuwa na ugonjwa mwingine, immunity yako ikienda chini, malaria pia inaenda juu juu. So ile kitu tunataka ni kupunguza overall infection level ya malaria katika wananchi wetu, kati ya watu wetu, na hiyo itatuzuia, itatupatia nafasi ya kupata uwezo wa kufanya vitu vingi.
We have over 600,000 pieces of nets, that's about 12,000 bales, that will reach to all the sub-counties where within Busia and for onward distribution to the households within Busia. This is for the purpose of an additional control effort for the malaria, which is endemic in this county.
Na mtazamaji, ni miezi 10 tangu serikali kuweka kafyu baada ya kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa humu nchini, huku sekta kadhaa ikiwemo ya usafiri wa usiku hasa ikiathirika pakubwa. Mwanahabari wetu Hezron Kimari amezungumza na washikadau katika sekta ya uchukuzi ama usafiri katika kaunti ya Taita Taveta. Hebu tumsikize.
Naam, hadi kufikia sasa ni zaidi ya miezi 10 ya kafyu katika taifa la Kenya, na hii ilikuja baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa cha ugonjwa huu hatari wa corona. Na kafyu hii imeonekana kuathiri baadhi ya sekta katika taifa hili la Kenya, na sekta moja ama idara moja ikionekana ni ile idara ya usafiri ama biashara za usafiri. Na leo katika eneo hili la Voi nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya washikadau, pengine waweze kutuelezea maoni yao ni gani, kwamba je, serikali inafaa kuondoa kafyu ama kafyu inafaa kuendelea?
Mimi ni conductor wa Chania Executive. Basi tuna shida moja, tunaomba turudishiwe kazi tolewe, turudishiwe usafiri wa usiku. Sababu kazi imekuwa duni, hakuna kazi, tunang'ang'ana, hakuna abiria, hakuna chochote tunapata. Unakuta abiria hakuna kwa sababu masaa ni madogo, wala hakuna ng'ang'ania asubuhi, unakuta jioni hakuna kazi. Hakuna tofauti ya usiku na mchana, kwa sababu mchana tuko pamoja, usiku tuko pamoja. Corona si ati inasambaza usiku, hata mchana inaweza sambaza, watu tunabeba wala abiria, tunashinda mama pamoja.
Ni kweli.
Hakuna tofauti ya mchana usiku. Kwa hivyo tunaomba Mungu, tunaomba Uhuru atusikize kilio chetu.
Hizi magari zianze kuenda, tufunguliwe, tuendelee na kazi zetu usiku. Sasa naomba rais wetu Uhuru Kenyatta aangalie hizi biashara zetu juu wengi wako na mikopo, tumeshindwa kulipa, tunadaiwa. Sasa tuna kazi, ndio hiyo rent yenyewe ndio hiyo hawataki kutupunguzia. Sasa hivi saa hii mabanki pia yanatusumbua sana na hizo maloni. Sasa tunaomba Uhuru aangalie mambo ya kafyu itolewe, tuendelee na biashara zetu usiku. Hayo ndio yangu tu nilikuwa nataka kusema. Corona iwezi sambaa sababu saa hii si hata hii mikutano wanaitana pia naona inaendelea tu, na saa hii kazi hiyo corona si ndio inafanya inakuja usiku peke yake, hata mchana corona iko.
Nimekuwa kama agent wa Chania Executive hapa Voi kwa muda mrefu.
Na mimi mmoja kati ya wale ambao nimekuwa nikihudumia watu masuala ya usiku. So ningeomba serikali yetu iweze kuangalia, iweke mikakati mizuri vile sisi wenyewe tunaweza kuondolewa kafyu, chanjo imepatikana, ugonjwa wa corona umekuwa sio tishio. Na ningeomba pia watu wajikinge, tunavaa mask, kisha tuoge mikono, tunawe mikono, na hata pia zaidi tuweze kuwa na social distance. So ningeweza, kwa sababu tunaweza kuangalia masuala kama yale, ningeomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya asije akatuletea hali kama hiyo ya kuwa ya kwamba kafyu anaweza kuiongeza maybe wakati atafika ni wakati wa kuzungumza. Maanake sisi kama sisi ambaye tunahuduma katika masuala ya usafiri, tunaona kama kuna jambo moja ambalo haturidhishwi nalo. Maanake kuna hii usafiri wa SGR. Na huu usafiri wa SGR tunakuja kuona kwa kwamba gari za moshi zinatembea usiku, na hali kadhalika masuala ya mabasi unakuta kwamba bado ile shughuli bado ni kama bado haiko.
Okay, kwa majina mimi naitwa Paul Chege. Mimi ndiye mwenyekiti wa bodaboda Voi Sub County. Sisi tungeomba Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwamba kafyu hii imetuathiri sisi kama wanabodaboda kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wote ambao walikuwa wakifanya kazi ile ya usiku wamerudi mchana, na vile vile kuna watu ambao walipoteza kazi zao kwa sababu ya janga hili la corona, wote wameingilia kazi hii ya pikipiki. Kwa hivyo sasa sote tunasongamana mchana, kwa hivyo kazi inakuwa chache zaidi. Kwa hivyo tungeomba Mheshimiwa Rais, kama vile umefungua SGR usiku, tungeomba pia utufungulie nchi ili tukaweze kujimudu katika biashara yetu.
Na hali hii imetufinyilia hasa sisi watu wa pikipiki, kwa sababu wale watu wote walikuwa usiku na wale wa mchana tumechanganyikana, na hii kazi imekuwa ni kidogo, pia mapato imepungua. Tunaomba tu kwa rais ya kwamba akaweze kuondoa kafyu ili wale watu ambao walikuwa wanafanya usiku wakaweze kurudi kwa nafasi yao, ili wale walikuwa wanafanya mchana warudi kwa nafasi yao. Kile kitu ambao tunashangaa ni kwamba corona usiku ukifika tunaambiwa tuende nyumbani. Tunashangaa kwani corona inasambaza usiku ama ni mchana? Maana kila mchana tuko hapa sote katika hali ya kutafuta. Usiku ukifika tunaambiwa tuende nyumbani. Kwa hivyo ni changamoto kwetu, tunauliza rais ya kwamba kwani corona inakuwa ni nyingi usiku ama ni mchana?
Na hayo tu ni baadhi ya maoni ya washikadau kutoka sekta ya usafiri hapa Voi wakizungumzia swala zima la kafyu, huku wakiomba serikali iweze kufutilia mbali kafyu kwa sababu wanasema hadi sasa imeathiri sana biashara zao na vile vile pia imeweza kuathiri pakubwa uchumi wa taifa la Kenya. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kutoka Taita Taveta tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakfu wa mamlaka ya kushughulikia chai KTDA Foundation kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na kampuni ya chai ya Kapsara imeanzisha matibabu ya siku 3 ili kuwasaidia wakulima wa chai kupata matibabu bila malipo. Wakulima 3,000 wanalengwa, huku takwimu zikionyesha kwamba idadi kubwa ya wakulima wa chai wanaozidi umri wa miaka 60 wanakumbwa na magonjwa ya mtindo wa maisha. Kwa mujibu wa mratibu wa wakfu huo Bi Emily Kulola, magonjwa kama vile saratani, kisukari na shinikizo la damu na kadhalika yatashughulikiwa.
Shida ya diabetes na pia pressure ambayo wengi wetu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kuwa na pressure katika miili yao.
Kwanza bei ya madawa ni kali sana sana, na kwa hivyo wakati wa leo tumeona ya kwamba bei tutatibiwa bure leo na tutaendelea kushukuru.
Kabla hii medical camp ambaye haijakuja, tulikuwa tunapata shida ya kuweza kupata huduma ambazo tumeletea wakulima wetu, na hasa sana kama ni kuenda, tulikuwa tunaenda kwa hospitali kubwa ya wilaya ya Trans Nzoia County, na unaona kutoka hapa kwenda Kitale kwenda kurudi zaidi ya shilingi 400.
Business. These are our farmers that farm tea, and we are here to take care of their health because, as we know, when we have healthy farmers, we'll have better production in terms of tea and better output also. And then another thing, we are mainly focusing on non-communicable diseases in this medical camp. That is hypertension, blood pressure, arthritis. We also have prostate, breast and cervical cancer screening that will be done during this medical camp.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nami tangia mwanzo mwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Nimemwona Hassan Juma ameshaingia studioni, ishara kwamba lazima niondoke. Jukwaa hili nimwachie yeye kwa ajili ya Zilizala Viwanjani. Tuonane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.